Kufanikiwa kwa mkakati wa mamlaka kuweza kujitegemea kimfumo na kuimarisha mfumo wa vitambulisho vya taifa, mamlaka ya vitambulisho kwa maana ya NIDA, kwa kutumia wataalamu wake wa ndani, kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, tumefanikiwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita kujenga mifumo 14, mifumo 14 kwa kutumia wataalamu wetu ndani ya taasisi. Hatutumii wataalamu kutoka nje, hatuleti ma-expert kutoka nje ya taasisi. Kwa kutumia wataalamu tulionao ndani ya taasisi tumefanikiwa kujenga mifumo 14 katika kipindi hicho, ukilinganisha sasa na mifumo 11 iliyokuwa imejengwa katika kipindi cha nyuma kabla ya serikali hii haijaingia madarakani. Tulikuwa na mifumo 11. Sasa utaona kuna ongezeko hapo. Kwa hiyo ongezeko la mifumo iliyojengwa katika kipindi cha mwaka mmoja ni 122%. Tumesema tumejenga mifumo 14 katika mwaka huu. Mwaka wa nyuma kabla ya serikali haijaingia madarakani tulifanikiwa kujenga mifumo 11. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani tumepata mafanikio makubwa katika eneo hilo. Zaidi ya 100%, 127%. Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa, mpaka sasa tunapozungumza, mpaka sasa sisi kama NIDA tumejenga mifumo 25 kwa ujumla wake, ukijumlisha na ile 11 ilikuwa imejengwa hapo kabla. Tuna mifumo 25 ambayo imejengwa na wataalamu wetu ndani ya NIDA. Sasa hili ni jambo la kupigia mfano na ni jambo la kujivunia, kwa sababu unapojenga kwa kutumia resources mifumo kama hii ya kitaalamu, kwa kutumia resources ya wataalamu wako ulionao ndani ya taasisi, you guys, ni jambo la kujivunia kabisa kabisa. So katika hali ya kawaida mifumo kama hiyo ungeweza ukataka kutumia wataalamu wa nje ya taasisi, hata nje ya nchi. Lakini kwa wataalamu tulionao sisi vijana ambao ni wabobezi, tumefanikiwa kujenga. Kwa tuna mifumo hiyo 25 mpaka sasa, lakini 14 ikiwa ni ya mwaka huu. Sasa katika hii imetupa faida sana sisi kama mamlaka kuweza kuondokana na utegemezi wa mkandarasi na hivyo kuokoa fedha za serikali, kwa sababu tungetegemea mkandarasi atujengee hii, maana ni kwamba tungekuwa tunamtegemea yeye, tungemlipa fedha za serikali, lakini kwa kufanya hivyo tumeokoa fedha za serikali kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Lakini faida nyingine, tumeondokana na ukomo wa leseni ya matumizi katika mfumo wa vitambulisho vya taifa. Kwa sababu mtaalamu yeyote ukimhaya akufanyie akujengee mifumo hii, huwa kuna leseni ya matumizi lazima. Pia leseni ya matumizi ambayo mpaka muda fulani leseni imekwisha, baada ya hapo basi renew tena, ulipie, ufanye nini na kitu. Sasa tunaondokana na ukomo, ina ukomo wake. Cha koma ile basi mpaka urenew ufanye nini. Sasa tunaondokana kwa kutumia wataalamu sisi, kwa kuweza kujenga sisi wenyewe, tumeondokana na ukomo wa leseni ya matumizi ya mifumo hiyo ya vitambulisho vya taifa. Lakini pia msaada wa kiufundi unakuwa unatolewa na wataalamu wenyewe wa ndani badala ya kutegemea wataalamu wa nje, kwa sababu umetumia wataalamu wako wa ndani kujenga mfumo huu. Lakini faida nyingine ni mamlaka kumiliki nakala halisi ya programu za mfumo wa vitambulisho vya taifa. Tunamiliki sisi wenyewe, haimilikiwi na mtu mwingine yote, ni sisi wenyewe, kwa sababu ni mali yetu, tumetumia wataalamu wetu. Kwa hiyo nakala ile halisi tunaimiliki sisi wenyewe, na kwa misingi basi tunakuwa tuna uwezo wa kufanya maboresho ya mifumo pindi inapohitajika. Faida nyingine ni kuimarisha uwezo wa mamlaka katika kutoa huduma bora kwa watu na wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika ujenzi wa mifumo ya usajili na utambuzi wa watu, mafanikio yetu yamekuwa ni makubwa kwa kiasi hicho.